Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo imekuwa ni siku nzuri ya kipekee, nimekutana na mrembo mwenye TikTok yake. Bwana huyu anaitwa Kibomba. By the way, ni mrembo ambaye amekuwa akitrendi sana huko TikTok. Kuna kitu kimoja kilinishangaza ni baada ya kumuona ameingia kwenye uigizaji, nikajiuliza imekuweje? Juhudi za kumtafuta nimezifanya kubwa sana na hatimaye leo nimempata. Nataka nipige naye story mbili tatu, lakini pia nataka nijue kwani imekuweje kwenye uigizaji au kasikia kuna hela nyingi sana. Kibomba, mambo
Poa mzima?
mzima, kwema?
Kwema.
Uko vizuri?
Mm.
Naona kope zinachungulia.
Kope fagia uwanja. Eh.
Sawa, na natamani nifahamu kitu kimoja kabla tujaenda kwenye key point. Natamani kujua Kibomba ili atoke sasa aende out, yani atoke nyumbani, ni unazingatiaga vitu gani?
Mm. Kuzingatia ni kama mavazi au
Kila kitu yani.
mimi kijola tu.
Kijora.
Kijola safari.
Okay.
Mm.
Sawa. Tumezoea kukuona TikTok kuna picha zako kali nini, lakini kila nikikutana na wewe nakuona kijora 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 kijora, alafu sioni yale mawigi ya gharama. Vipi?
Navaaga tu yani nikiamua, mpaka kuna marafiki zangu wananiambia wewe unavaa wigi unalala ndani. Yaani mimi nikaweka wigi la 400,000, 500,000 nikakaa zangu ndani nikaingia live basi. Mm.
Kwa nini?
Basi tu mimi sio mtu wa show off.
Sababu ni kama nakushusha. Wanaona star wetu TikTok wanang'aa, lakini mtaani kijora, nywele kawaida.
Ndio niko hapa yenyewe sijavaa blazer hapa. Nimekuja hivyo hivyo. Mm.
I see.
Sio shida zangu. Yeah.
Sawa. Na kuona mara nyingi sana huko na bi mkubwa. Kwa nini?
Mamangu niseme ni mtu ambaye amenilea mwenyewe single mother. Nampenda kwa sababu yeye ni mtu ambaye yani hivyo yani ni mtu ambaye ananipambania sana. Na mimi pia nampambania, kwa muda wote tuko wote. Mm.
Unaamua kumganda muda wote.
Kwa sababu yani vita yangu mimi ndio vita yake yeye. Shida yangu shida yake, kwa hiyo ndio maana muda wote tuko wote. Ndio.
Sawa. Unamtofautisha vipi mama yako na mama wengine?
Mamangu mimi namtofautisha hivi. Mamangu ni mtu ambaye ana uvumilivu. Yaani ni mama ambaye amsusi mtoto wake. Ni mama ambaye yani ana upendo. Ni mkali ndio, lakini ni mama yani mwenye upendo. Akijua hapa amekosea, anashuka kama mzazi. Unaona? Sio mama, yani kuna wazazi wengine wanapenda yani kwamba yeye awe juu tu yeye yani muda wote kwa sababu yeye ni mzazi. Lakini akikosea anajua hapa nimekosea. Na ana upendo pia, anajali watoto wangu. Yaani ni mama bora kwa watoto wangu, yeah.
Kwa hiyo na wewe unaenda kuwa mama bora kwa watoto wako.
Kwa bibi bora, yeye ni bibi bora.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mara ya mwisho tulifanya mahojiano na wewe ilikuwa ni place. Ulizungumza vitu vingi, zilikuwa story, mambo yalikuwa ni mengi sana. Moja ya kitu ambacho kiwashangaza watu ni wewe kuwa na watoto wawili. Watu hawakutarajia kwamba Kibomba anaweza kawa na watoto wawili. Lakini pia ulisema mtoto wa kwanza ulimpata ukiwa na umri wa miaka kama sikosei 13. Ni moja kati ya vitu ambavyo viliwasurprise watu. Pengine unaweza ukatoa ufafanuzi kidogo ili kwa wale watu ambao walikuwa wapo kwenye mshangao wakaelewa vizuri.
Nilizaa na umri wa miaka 13. Kipindi niko darasa la 5 nilibakwa na mwalimu ambaye nilikuwa namuita mjomba. Alikuwa na ndugu na mama, yani niseme undugu tu wa kifamilia familia. Kwa hiyo nilibakwa nikiwa na miaka kama 11. Kwa hiyo kwenye miaka 13 hiyo, 12 nikaja nikapata bodaboda ambaye mwenyewe unajua tena ukishakuwa mwanafunzi huko nauli nini nini, nikajiingiza hivyo. Kwa hiyo huyo hakunibaka, yani ni hivyo tu maisha. Kwa hiyo ndo nikaibala mimba yake nikiwa na umri wa miaka 12. Kwa 2017 nikawa nimemaliza darasa la 7, ambapo nilimaliza na mimba ya miezi 3. Nikajifungua 2018, ambapo ndio nilikuwa na miaka 10 na ngapi? 13. Yeah. Mtoto wangu wa kwanza sasa hivi ana miaka kama 7 hivi. Mm.
Na wewe
Mimi na miaka 20, naenda 21 mwezi wa 9.
wakikuwa kuwa mnakuwa kama dada na dogo.
Ndio.
Okay. Sawa. Kwenye yale mahojiano uliongea vingi, lakini mwisho wa siku ulionekana kama ni Unaenda kuwa kibomba mzuri, binti mzuri kabisa. Kuna baadhi ya vitu ulisema utaviacha, kusema watu kufanya nini. Natamani kujua yaliongelewa yamekuwa hivyo, lakini je, watu wanasemeje? Watu wako wa karibu.
Unajua watu washazoea kama ni mtu ambaye alikuwa anatukana. Sasa hivi situkani, ila mtu akija kwenye live yangu akini ongelea maneno machafu namjibu. Unajua dida, yaani na wao madi, yani namchamba. Simtukani. Kuna matusi ambayo unajua sasa huyu mtu nikitukana hapa ni mabaya. Ya anakuwa kama namchamba, yani nampa naye vidonge vyake naye ajisikie faraja. Unaona, lazima uwachangamshe wa Tanzania. Huwezi kujifanya mtakatifu wa kila kitu kwa kuwafurahisha watu, watakuzoea. Kwa akija kwenye live yangu akiniandikia shit na mimi nawajibu vizuri tu. Siwatukani ila nawajibu. Lakini matusi ya zamani nishaacha.
Sawa. Nimefanya research yangu ndogo, nimegundua miongoni mwa TikTok ambao wakiingia live basi wanakuwa na kijiji chao.
Wafuasi.
Nikakuta Kibomba upo kwenye level za juu kabisa. Pengine unahisi ni kwa nini una watu wengi sana nyuma yako?
Watu wananipenda tu. Yaani ni mtu wa kupendwa na watu, pia stori zangu, mimi ni mkweli. Mimi napenda kuongea ukweli. Kama nilifanya hivi nasema nilifanya hivi. Sina ile kukataa. Na ndio maana hata walivyoleteaga picha zangu za utupu sikuzikataa. Niliwaambia huyu ni mimi na hazina sura, lakini nikakubalia kabisa huyu ni nani? Ni mimi. Kwa watu wanapenda ule ukweli wangu yani. Ni mtu ambaye najiamini. Kwa hiyo wananipenda sana hivyo. Na mimi nawapenda sana watu wangu.
Sawa. Niliona video live yako moja ulikuwa uko live ukasema jamani bado kiasi fulani tu ili nihamie kwangu. Comment zikasema Kibomba, kwa nini usitoe hela yako mfukoni? Hii imekaje?
Mimi nawapa raha TikTok. Naweza nikawapa story, naweza nikawafanyia hiki, naweza nikawafanyia hiki. Kwa hiyo yani ile kama wanachangia. Unajua hata mchungaji anaweza akahubiri, ama akishamaliza kuhubiri achangishe anatoa nini? Sadaka. Kwa hiyo pale ni kama sadaka. Ile ni sadaka, kwa hiyo waniache tu ile sadaka yao. Ya, sadaka ya shukrani. Ndio.
Kwa mwendelezo wa sadaka utaendelea.
Sadaka inaendelea kama kawaida. Ukitaka usitoe sadaka usije kwenye TikTok iwe na uwezo wa kuweka yani kiingilio, ningewekea kiingilio kwa sababu hamna kiingilio. Nawawekea sadaka.
Sawa. Mabinti wengi wakipata umaarufu kupitia mitandao ya kijamii huwa wanakimbilia kufanya biashara za aina fulani kwa kutumia huo umaarufu wao. Sijaona biashara yoyote kwako, ila nilichokiona ni kwamba umeingia kwenye tamthilia. Natamani kujua kwa nini Kibomba akaamua kuingia kwenye tamthilia, hakufikiria kutumia umaarufu wake kufanya biashara kama za mafuta nini vitu vingi.
Sio kila mtu ana kipaji cha biashara. Na biashara sio rahisi kama watu wanavyofikiria. Unaona? Mtu anaweza ukafanya biashara isiende kakugomea. Mimi nishafanya biashara ya pochi, nishafanya biashara ya vipodozi kutoka UK, nishafanya biashara nyingi. Biashara sio rahisi hivyo, ila mimi cha kwangu ambacho ni rahisi, watu wanapenda kuniangalia. Umeona? Yaani wanapenda muda mwingi kutumia kwangu. Kwa hiyo maana nikaamua nifanye nini, tamthilia ambayo inahusu historia ya maisha yangu. Kwa sababu watakaa muda mwingi wataniangalia hivyo hivyo. Nikiweka sadaka zangu pale maisha yanafanyaje? Maisha yanaenda. Lakini kwenye swala la biashara, biashara sio kitu cha kurupuka. Biashara sio kitu cha kurupuka, nitafanya lakini nitapoona kwamba hapa imefikia hatua ya kufanya nini? Biashara.
Yale mabifu yaliisha?
Mabifu yapo, mtu anakuchokonoa nini nini, na mimi ndo natunga nyimbo kaungua kaungua. Sitaki kutukana sasa hivi, lakini kuna muda unakuta tu naimba kaungua kaungua. Kaungua akijishtukia huko anawasha moto, mimi huku naendelea kuimba, show inaendelea.
Kwani ameungua?
Mimi sijui kama kaungua, lakini hilo ni jina lake nimempa tu. Ndio. Sitaki kutukana. Sitaki kutukana. Kwa kama sitaki kutukana, bora nitunge kanyimbo kangu ambako katanipa faraja. Nikiwa kwenye live yangu, sasa hivi nikianza tu kaungua, comment zinashuka. Zinashuka kaungua, kaungua. Kama mtu atakanichokoza sasa hivi nyimbo yake ndio hiyo hapo. Namuimbia tu. Siwezi kutukana kwa sababu nishasema na nishaomba msamaha, kutukana siwezi.
Sawa. Wazo la kuingia kwenye tamthilia na ukaamua kupitia hiyo tamthilia kiigizwe kitu ambacho umekipitia kwenye maisha yako kwa asilimia fulani, lilikuja vipi?
Kuna mkaka mmoja ambaye tulikuwa naye kwenye ile kundi kule, kule utumwani kule. Yule kaka naye aliteseka kiaina yake. Umeona?
Kwa hiyo alivyotoka kule na mimi nikatoka kule, yani tukakutana. Tulivyokutana akanipa ushauri, Kibomba, unaonaje yani kwa hivi ulivyo sasa hivi? Kwa nini usije ukafanya hata tamthilia yako ambayo inakuhusu wewe? Yani maisha yako, yani tutachanganya maisha yako, tunajua tamthilia inavyokuwa. Kwa nini usifanye kitu kama hicho? Mimi nikamwambia sawa, haina shida. Kwa hiyo akaniambia, nikamwambia ngoja niongee na kakangu, kuna kakangu mmoja anaitwa Mando. Ngoja niongee naye kwanza. Maana ananisupport vitu vingi sana. Kwa hiyo nikaongea naye brother. Brother akasema haina shida, ni nyie tu. Mimi masuala ya kamera nini mimi nitafanyaje? Nitatoa tu. Kwa hiyo tukakubaliana pale, mjomba kaingia, anasema director sijui mimi si hata sielewi, mtu ambaye anatunga story anaandika. Kaika mambo yake pale. Kitu kikakaa fresh, kamera zikaenda kununuliwa mpya, kila kitu, tafuta kambi, watu wakagharamia, tukaingia mzigoni. Kazi ikaanza kufanyika.
Nimeiona episode 1 lakini pia nimeiona episode 2. Nilichokiona kwenye episode 1 japo sio kiukubwa sana, lakini nimeona Kibomba kama yuko na mume wa mtu hivi na hivi na hivi na hivi, then anaona mtu yes yes yes. Kile ndio ambacho kilikuwa kwenye maisha yako nyuma.
Kwa sababu mtu alikuwa anafikia tu anajiuza hadi kwa 15,000, 5,000, 2,000, elfu ngapi, mradi maisha yafanyaje? Maisha yaende. Kwa hiyo yani kile unachokiona pale, yani kile ni kweli kabisa. Kwa mkorofi, yani kama ulivyoona ile tamthilia ilivyo, ndio vile vile nilikuwa sina heshima kwa mama. Kuna muda akishavuta bangi langu huko limekaa. Kiniambia kinkikome naambia sahani. Sielewi. Kwa hiyo yani ndio hivyo.
Sawa. Lengo ni maokoto au lengo ni kushare historia yako wewe?
Lengo sio maokoto, ni kushare historia yangu pia, lakini watu wanisupport. Sababu kama wananipenda na wanatamani nisiwe Kibomba yule wa zamani, wanatakiwa wanisupport mimi kama mdogo wao, nifike mbali na mimi niwe na maisha yangu mazuri zaidi ambayo haya nilikopo nayo. Kwa sasa hivi naona jiona na maisha mazuri. Sababu kuna maisha ambayo tulipitia ni magumu, nilikuwa nalala nje, nakaa na wasela geto moja, wasela 7, bangi nini, lakini sasa hivi hatua nilofikia nakaa mwenyewe, nafanya maisha yangu mwenyewe. Jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo mimi nachoomba watu support. Kwa sababu katika hiyo tamthilia pia kuna mamangu humo, kuna watu wengi wengi humo, yani watu support tu. Tuendelee kufanya vizuri na vizuri zaidi. Lakini lengo la tamthilia sio kwamba pesa, hapana. Ni kuelimisha jamii, umeona, kuelimisha jamii na vitu vingine.
Kwa hiyo saizi maisha mazuri
Sasa hivi macho matatu na huyo ni
naiona.
sio mkopo hii hapa, macho matatu. Imenyooka.
Na kiwanja chako umeanza kujenga au bado?
Bado.
Umejikusanya.
Natafuta bado. Ila nikipata hata mume wa kunioa inshallah.
Tumtafute. Mama, karibu kaa. Mtazamaji wa Mbengo TV, tumeongea na Kibomba, tumepigania stori mbili tatu. Tumeona stori haiwezi kukamilika kama mama hatokuwepo. Lazima mama awepo naye aseme mawili matatu. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari ya saizi?
Safi, kwema.
Kwema, pole na kazi.
Asante. Nilipiga stori na Kibomba nikamuuliza swali moja. Kwa nini unamganda mama kila sehemu upo na mama? Kwa nini? Yeye alinijibu kiupande wake. Nataka leo nijibu ili swali nakurudishia. Kwa nini wewe na mwanao Kibomba mnagandana?
Kwanza namshukuru Mungu kwa ile neema ya kuitwa mama. Maana kuna wengine wanaililia neema hii ya kuitwa mama hawajaipata. Kwa hiyo kuwa na mtoto duniani ni jambo la kujivunia. Na mtoto hana rafiki mkubwa zaidi ya mama. Kwa hiyo ni rafiki yangu, ni mtoto wangu. Nimemlea mimi kama mama, lakini pia kama mwalimu wake. Kwa hiyo tunagandana kwa sababu ya yule mama na mtoto. Lakini pia tuna majanga yetu tunayopitia. Kwa tusipotiana moyo sisi wenyewe hakuna kututia moyo. Mungu anatutia moyo, lakini sisi pia tunatiana moyo.
Ikitokea Kibomba amepata safari ya kwenda Japan kukaa kwa miezi 18, itakuweje kwako kwa kipindi cha mwanzo namna ulivyomzoea binti yako?
Kwa kweli kibinadamu nitaona nimepungukiwa. Lakini kwa sababu yupo Mungu ambaye ndio mzazi wake wa kwanza. Maana mimi kibiblia sana ni Mungu wa pili. Nitamkabidhi tu mikononi mwa Mungu, nitammisi, lakini kwa kuwa walau mawasiliano yapo, ile tu nikiwa naongea naye kwenye simu, najua mwanangu hajambo, itanifariji.
Safari ya Japani ipo au tumeongea?
Mimi sipendi bwana kwenda nje ya nchi. Maisha yangu hapa hapa tu.
Sawa. Tumeona tamthilia ya Kibomba. Natamani kujua kwa mara ya kwanza mama binti yako anakuja anakwambia, mama, this time nataka nianze kufanya 1 2 3, naingia kwenye tamthilia. Ilikuweje? Natamani nisikie namna ambavyo ulifikishiwa taarifa na wewe ulijisikieje, pengine ulikuwa na maoni gani kwa wakati ule na ulifikiria nini?
Kwanza aliponiambia kwamba nataka kuingia kwenye tamthilia, kutokana na maisha yake aliyokuwa nayo nyuma. Kwanza niliona japokuwa tamthilia zingine unakuta nyingine inafundisha lakini wakati huo inapotosha. Nilimhoji, hiyo tamthilia inahusu nini? Akasema nataka nitoe historia ya maisha yangu. Nikamwambia sawa. Unapotoa historia ya maisha yako maana yake watu wanajifunza kupitia wewe. Maana yake hutakiwi kurudia kile ulichokuwa unakiishi zamani. Maana kama watakuona umesema umebadilika afu karudia vile vile, itakuwa haina maana ya kutoa nini tamthilia. Nikamwambia unaniahidi kama ulivyosema kwenye vyombo vya habari kule kwamba unabadilika. Akasema ni kweli kabisa nimebadilika, nifuatilie hata mtandaoni. Maana mimi huko alikuwa ameshani block zamani. Alipokuwa anafanya mambo yake na Redina ikiwa ni siri, alini block ili nisione chochote. Lakini baadaye alivyokuwa sasa amesema kwamba amebadilika, nikashangaa. Siku moja nafanya fanya hivi, namuona wanaanza kumtania, Mamlokole kaja jamani, hataki matusi. Jamani mstukane, kashaingia Mamlokole hapa Kibomba na nini. Na mimi sasa na mimi nikakaa. Sijui lakini jinsi ya kuingia TikTok ila nikakaa pale nilikuwa namuona na yeye anaongea pale. Nikamfuatilia, nilikaa muda mrefu kama masaa mawili matatu. Naangalia kama atatukana, atacheza tena kama zamani, ila sikukiona kilicho kibaya kwenye ile live yake. Kwa hiyo nikasema Mungu nakushukuru kwa mtoto anaanza kubadilika. Kwa hiyo aliponiletea kwa habari za kusema kwamba anatoa tamthilia, nikasema sawa mwanangu, na mimi nitakuombea kwa sababu nia ni kuelimisha jamii. Kwenye Biblia inasema kwamba kwenye kichafu kutoka kisafi. Kwa hiyo Kibomba aliyekuwa mchafu naona kinaanza kutoka kisafi. Kwa hiyo na mimi nikasema nakuunga mkono. Akasema lakini mama, yule director wangu amesema kwamba anatamani na wewe uwemo. Nikasema kwa kipengele kipi? Akasema ukionana naye atakwambia. Nikasema basi nitamuomba umwambie nitafute ili nizungumze naye. Kwa hiyo alipokuja nikazungumza naye. Akasema mama, mimi nimekufuatilia, nimegundua ni mtu mwenye hofu ya Mungu. Na kama ni mtu mwenye hofu ya Mungu, kuna kipande ambacho ningetamani tusaidie kama mama ambaye ni mtu mwenye hofu ya Mungu. Na kile kipande namshukuru Mungu, nimekiplay, nimekicheza vizuri tu pale. Huko mbele nitakapofika hiyo nani hiyo eneo nadhani utaiona.
Umeweza?
Nashukuru Mungu kwa jinsi director alinitia moyo akasema nimeweza. Kwa hiyo sijajua Watanzania na watu wengine duniani wataniona kama nimeweza au bado niko underground.
Na ndio ilikuwa mara ya kwanza na wewe kuingia kwenye kuigiza. Ujanani uko je kufanya mambo?
Yani ujanani kwa labda ujanani hamna. Sijawahi kuigiza. Sijawahi.
Tupe experience yako sasa kwa mara ya kwanza. Kamera zimewashwa, Mama Kibomba unaambiwa action. Ilikuweje? Ulikuwa unafikiria nini?
Kwanza yani cha kwanza kabisa zilivyowashwa. Alipita kwanza mdada kwanza. Yani onekane ni njiani sasa tunapishana pale. Yeye akapita, alipopita anaenda sana muona ndara zake anapotembea, nikajikuta kama nimecheka. Wanaambia cut. Tukarudia kwa mara ya pili, ndipo nikaona tu kama anavyopita, nikaona tu kama ni kawaida. Kwa hiyo nikakutana na kijana aliyechanganyikiwa hapo, shati amegeuza, vifunga amepishanisha, hivyo. Nikawa nimezungumza naye ambavyo daktari alivyonielekeza, tukafikia sehemu mambo yakawa mazuri.
Mapokezi unayoneje ya hiyo tamthilia ya Kibomba?
Kwa kweli kwa kuwa sina uzoefu sana na mambo ya tamthilia, na sio mtu wa kuvifuatilia kwanza. Mimi TV yangu ina mipaka, hata Kibomba anaelewa. Yaani unajua kati ya watoto unaweza kuwa ni mchungaji. Lakini akatokea mtoto mmoja akawa ni mwiba. Sasa sema, si mtoto wa mchungaji huyu. TV yangu pale ina mipaka. Kuna sehemu watoto hawaangalii kabisa. Yaani haiwezekani hata ukija akichukua remote anajua sasa anabonyeza wapi mwisho ni wapi. Kwa hiyo mimi mambo ya tamthilia naona kama nitaanza arabu kuiangalia ni hii hapa ya Kibomba.
Ambao unajua kabisa kwa kuwa ameamua kufundisha jamii na nini na nini hivyo, sio mpenzi wa hivyo vitu. Kwa hiyo sijaelewa, lakini japokuwa nasikia watu wameipokea vizuri, watu wanaiangalia ni wengi, wanapenda kwa sababu ya historia ya maisha yake mwenyewe, jinsi alivyokuwa na alivyo kwa sasa. Kwa hiyo naona upokeaji wake ni mzuri, watu wameipokea vizuri. Japokuwa wakosi wale wanaovunja moyo ambao wanatamani arudi kwenye maisha ya zamani ya kujiuza, ya kufanya nini, wapo sasa, movie yenyewe uchwala hiyo. Mbona movie yenyewe hamna kitu, kwanza haieleweki. Hivyo wapo kwenye comment pale. Lakini hao nao ni muda ambao shetani anawatumia kuvunja moyo. Lakini na wenyewe wakifika mbele wataelewa kwamba kitu ni kizuri.
Nikikupa nafasi ya kumtofautisha Kibomba mwanao wa miaka 3 iliyopita na Kibomba mwanao wa wakati huu, unamtofautisha vipi?
Kibomba wa miaka 3 iliyopita kwanza hakuwa na mahali pa kukaa. Alikuwa ni mserapoli. Mserapoli. Yaani akiniona ni mbio. Yaani hataki, anajua kabisa lazima nitamwambia kaa na mwanao. Njoo kae na mwanao. Kwa sababu alikuwa ni mtaani ba na yeye. Nini vile, yani nguo za ndani wengine wanazovaa ndani ya nguo, yeye ndo anavaa nje. Kwa hiyo yani alikuwa hana mpango na mimi. Nikawa namuomba Mungu, nikasema Mungu nakuomba unisaidie. Huyu ni uzao wangu mwenyewe, ni utumbo wangu mwenyewe. Nilikazana na maombi. Kuna kipindi mama yangu mzazi alifikia akasema, aise, hizo tatu kavu naona zitakuua. Ila alikuwa hajui mimi napitia nini kwa wakati huo. Maana alikuwa yeye ametoka Kigoma amekuja Dar es Salaam kunitembelea. Ukifunga ile masaa 72 bila kula chakula wala maji, unabonyea mashavu, unapoteza kabisa ile nuru ya uso. Kwa mama alikuja kunitembelea akuta ndo niko kwenye tatu kavu, kesho yake ndo nafungulia asubuhi. Napepesuka. Nikamwambia mama, hujui napitia nini. Ila nilikuwa namuombea Kibomba kwamba siku moja ambaye sasa amejiita Kibomba, lakini mimi nilikuwa namuombea Juliana. Najua ipo siku moja atarudi nyumbani, atakaa na mimi kama hivi tulivyo sasa hivi. Kwa hiyo tumekwenda mwaka 2010 na mwaka 2021 akarudi nyumbani. Hapa hapa Tumbezi hapo mtaa wa Lakshari. Akarudi nyumbani, nikamwambia mama, nimekuja kukwambia mimi nimerudi nyumbani, lakini pia nimepata mume wa kunioa kabisa. Akasema umemtoa wapi? Akasema nimepata mwanajeshi. Yuko tayari kuja kujitambulisha anioe kabisa. Nikamwambia Mungu nakushukuru. Kwa hiyo akarudi tukakaa naye kama miezi kadhaa pale nyumbani, yule mwanajeshi akajiandaa, kweli akaja akamchukua, wakaenda naye kuishi Mtwara. Nikapokea posa yangu na barua yangu pale, na kachukua na wajomba zake, tukapokea posa na nini, wakaenda kuishi. Kwa hiyo ikawa inafuata process ya nini? Ya mahali. Kwa bahati mbaya ndio hivyo, jamaa na kabila yake, jumlisha na ujeshi, mambo yakawa magumu. Pigo kipigo, mtoto akasema mama, hapa nitakufa. Naomba niondoke tu nirudi nyumbani. Sio riziki. Kwa hiyo akawa amerudi. Kwa hiyo Kibomba wa miaka hiyo, binti yangu wa miaka hiyo, mpaka hapa alipofikia, mimi nasema Mungu yuko kazini, anaendelea kufanyaje? Kumtengeneza. Kuna hatua kubwa sana. Japokuwa wengine wanaona kama wanavyoona hata kwenye tulivyokuwa kwenye media siku tunazungumza, wengine wamenilaumu sana. Oh mama umeokoka. Wewe ni mtumishi, huwezi kwenda kusimama na huyo. Huyo unamwona kabisa yuko tofauti, hana kuzalilisha, tena nini na nini, ila wao hawajui. Hata Mungu ana upendo kuliko mwanadamu. Kwa mimi kama mama nina upendo na mtoto wangu. Je, kwa mfano kama ningesema nimwache tu bana yule Dina atume watu wake wamuue huko atajua mwenyewe. Angebadilika akiwa ameshakufa. Maana kwenye uhai kuna badiliko, kwenye uhai kuna mategemeo. Kwa hiyo mimi nategemea kwenye uhai wake kuna mabadiliko makubwa sana yatatokea. Kabisa.
Sawa. Unawaambia nini mashabiki wa Kibomba ambao wapo ndani na nje ya nchi kuhusiana na hii tamthilia ambayo amefanya Kibomba na wewe upo ndani?
Sasa kwa hapo kwa hao mashabiki zake cha kuambia, kwanza ni washukuru wale wote ambao walikuwa karibu na Kibomba kwa nia nzuri ya kumtia moyo. Maana ni timu mbili. Kuna wasiomkubali na wanaomkubali. Wale waliokuwa karibu kwa ajili ya kumtia moyo ili aweze kufikia mahali fulani, niseme Mungu awabariki. Lakini pia na wale ambao walikuwa ni wabaya na wanaendelea kuwa wabaya, nao pia nawashukuru kwa sababu Pasipokuwa na mbaya wa kumtia hasira Mungu, ila akusogeze hatua nani, akupeleke hatua fulani, anapo hapachangamki. Lazima kuwepo na adui ili Mungu apigane. Lazima kuwe na adui ili Mungu apigane. Mungu aweze kapigana bila adui. Kwa hiyo adui nao tena nawashukuru, maana wasinge kuwepo adui asingefikia hatua hii. Kwa hiyo wale shabiki zake kwa movie hii ya Kibomba, maana jina ni baya, nimekuja kulifuatilia kwa jina ni kabaya.
Kaungua yo, kaungua.
Yaani bora hata hiyo kaungua hiyo. Bora hata hiyo kaungua. Yaani ka Kibomba kwa jina nimekafuatilia kametokana na kitu kibaya, ila sasa kwa kuwa kalikuwa ni kajina kakijinga, ila kamemletea umaarufu.
Jina langu zuri bana, mama niache tu, jina langu nalipenda.
Wakawa wanamwambia washabiki zake, badilisha kajina yako ni kabaya. Sasa nawaza nikikabadilisha napotea kabisa. Maana ndo kananitambulisha. Nifanyeje? Inabidi nikatumia kwako. Hamna shida. Kama mtu alikuwa ni mchawi zamani anaua, ni jambazi. Kwa jina lake lile lile la ujambazi, baadaye akaacha ule ujambazi, akabaki ni mtu mzuri, lakini kwa jina lake lile lile, lakini afanye yale tena. Mtume Paulo alikuwa ni Paulo hivyo hivyo. Mzee wa kuua nini, anatesa watu, anachinja makanisani, lakini huko akabadilishwa na Mungu, akabakia ni Paulo huyo huyo. Alikuwa nani Sauli sijui nini akaja lakini Paulo, lakini alifanya kazi vizuri. Kwa hiyo na huyu Kibomba ili asipotee kwenye ramani, asipotee kule TikTok, akajipa jina lingine. Anataka anabaki Kibomba huyo huyo, lakini sio Kibomba mchafu tena. Kibomba msafi anayeelimisha jamii.
Tumuite mtumishi.
Tumuite mtumishi, lakini yani mtumishi anaweza kawa ni wa serikali au wa kanisa.
Kwenye mtamishi hapana.
Wewe sasa ni mtumishi wa jamii, maana unaielimisha kwamba jamani, yeye nilikuwa malaya, najiuza kwa buku mbili, kwa 1500 nani, lakini sasa sijiuzi tena. Acheni hayo mambo ni mabaya kama ulivyoigiza.
Ndio kabisa.
Kwa hiyo ni mtumishi saizi wa serikali au wa jamii. Unaisaidia serikali kuwafundisha watu. Yaani tuseme kama ni peer educator anajitolea sasa hivi au volunteer. Anajitolea. Kwa hiyo wategemee kwamba kwa hii tamthilia itafanya vizuri na watu watapata vitu vizuri na watajifunza mambo mengi. Nampenda sana mwanangu huyu. Na hata alikuwa akiniwakia, nishawahi kukabamiza makofi tena kana alama hii hapa. Hii hapa. Kaliniuzi nikakakunguta mpaka kainia chini ya kitanda. Mimi ni mjeda, ananielewa. Kwa hiyo ni mtu na rafiki yake, ni mtu na mama yake.
Lakini akizingua
Anamfumua vibaya sana. Yaani anijua ni komando mimi. Mkono wa mama, yani mkono mmoja wa kulea watoto kiwa legelege, ndio kama hivyo. Japo kwa alichomoka lakini ndio hivyo. Yeye anajua.
kwenye mstari.
Ndio maana watoto wake nawalea kama nilivyokuwa namlea.
Sawa mama, mimi nashukuru sana kwa muda wako. Ngoja tupige story na director naye. Lakini umeziona kope za mwanao?
Unajua hawa, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na huaga akija pale nyumbani, kale katoto kake kadogo kale kananiambia bibi, mama, mzungu kichaa.
Maana yake
Yaani kwa nini, kwa mimi, kwa dini yangu au kwa dhehebu langu, alinifundishi yani kuweka vitu ambavyo Mungu hakuniumba navyo. Kwa hiyo mawi vingi, kucha bandia, mikope hii, yani hiyo tunaitwa si vimetokea Ulaya. Kwa tunasema ukimwona Mwafrika na vivaa, huyo ni mzungu kichaa, ametoroka Ulaya.
mama,
Kwa hiyo tumrudishe. Kuna wimbo unaitwa Mzungu Kichaa, upo kwenye albamu yangu.
kwa tuna mzungu hapa.
Yani hapa kuna mzungu kichaa hapa.
Nimesema mzungu, hizo nyingine muongeza wewe.
Kaungua yo, kaungua.
Haya mama,
Kaungua nani? Mimi tena?
Na usingizi jamani da.
Kibomba, ulikutana vipi na director?
Tulikutana kwenye Misri kule. Kule tulipokuwa kule tunateseka kule tulikutana kule.
Naye director, kumbe naye director ashai kuteseka.
Yaani huyu ndio alikuwa mpiga muziki, yani mimi nakinengua huko yeye huko yuko DJ. Kwa hiyo alikuwa ni mpiga muziki, kumbe nanengua huko yeye anakandamia. Ila ndo tumeungana, tumeamua tutengeneze tamthilia yetu ambayo watu wataifuatilia na kama wataipenda basi tutaenda vingine na vingine. Kumbe ana kipaji. Ana kipaji kikubwa sana. Yeah.
Mzee baba, kumbe una vipaji vingi zaidi.
Kwa kweli namshukuru Mungu kwenye swala hilo. Mimi nimejaliwa kuwa na kitu fulani kichwani mwangu. Ndio maana nikimtazamaga mtu hata kama yuko mbali, huwa najaribu sana kumfikiria kwa namna nyingine kwa sababu na ile akili ya ubunifu. Kwa hiyo si Kibomba kwamba nimemuona tu tulipokuwepo hapo. Nishamkutaga kwenye live zake mara kibao sana. Na namshukuru Mungu Hata kipindi ambacho yeye alikuwaga yani hajakuja kwa timu yangu, alikuwaga ni mtu ambaye yani kama tulimissed, yani kuna kitu fulani tulikitengeneza. Yaani hata nikienda kwenye live yake alikuwa ni mtu ananichangamkia hivyo, umeona. Sijua yeye bahati nzuri ana watu wengi. Kwa hiyo unaweza ukaenda pale uka comment na asikuone. Lakini ukibahatika Kibomba akikwambia kwamba fulani akuchangamkia, hiyo inakuwa ni kama sehemu fulani, umeona. Kwa hiyo alivyokujaga sasa kwa upande wangu nikaanzaga kumfikiria toka hapo. Lakini mara nyingi sana nilikuwaga nikienda kwenye live yake namkuta anasimulia story yake ya maisha yake. Kwa pale mimi nikaa kila siku endayo kwa Mungu ninaposikiza story yake ikaa inanijenga. Kwa hiyo kwa kuwa sasa mimi na kipaji cha uandishi, nikaanza kumfikiria. Kwa hiyo wakati akiwa anaelezea pale, unakuta mimi nimeshika PC naanza kutype. Nikimaliza kutype na yeye unakuta amemaliza live yake namfikiria. Lakini kuna ugumu sana ulikuwepo kumpata Kibomba, kwa sababu unaweza ukamDM zaidi ya mara 20 na asikujibu. Na TikTok ina tabia moja, ikiwa mtu ukimfollow hajakufollow back, una message hizi tatu ambazo ukimtumia imeisha. Lakini changamoto ambayo ilikuwepo ni kwamba unaweza ukamtafuta leo kwenye account hii, jioni unaambiwa ile account imefungiwa. Kwa hiyo inabidi utengeneze. Kwa alivyokujaga kule nikasema asante, kwa sababu umeniweka hapa na mimi ndo DJ sasa ambaye nampigia mziki na mimi nikikosekana hawezi kwenda kuipata 60,000 ambayo alikuwa anaipata. Kwa hiyo kuna time nikimpigia simu kwa urahisi, hata nikisema fulani nipe namba ya mtu fulani, kwa hiyo ikawa rahisi kumpata.
Sawa. Ikaweje sasa mkaingia rasmi kwenye kuigiza na wewe ukasimama kama director?
Okay. Hapo kwenye swala la mimi kukutana naye kuna changamoto hapo katikati, kwa sababu mimi tulishawahi kuwa bato ya vita. Yaani mimi na yeye tukawa hatuelewani. Lakini si kwamba tulikuwa hatuelewani, yeye anajua, yeye alikuwa anajua mimi niko sawa na alikuwa anifikirii chochote kile, lakini kutokana na mtu fulani na kile kitu ambacho halijali kaungua.
Sema kaungua, si useme kaungua.
Amezoea kumuita kaungua, hebu tupite humo kaungua. Kwa sababu kutokana na ile hali akatengeneza kitu fulani. Siku moja nikiwa nipo Kenya, niliona na simu inaingia. Simu ilivyoingia, kapokea kuangalia, ni simu ambayo alikuwa bosi wangu, ambao ndio mzoea kumuita kaungua wenyewe majina yao ya mtandaoni. Hebu nenda kamshauri Kibomba, anatukana kule kwa Rumaisa, kwa hiyo nenda kamshauri pale aache kutukana, lakini naomba urekodi. Nikamwambia okay sawa. Kwa mimi nikaweka rekodi yangu, nikaenda pale, nikaandika message, usimtukane mtu ambaye alishawahi kufanyaje kukusaidia. Yeye message hakuiona, lakini aliyeiona kuna mshikaji anaitwa Yeza. Yeza ndo aliona ile message. Akamwambia Kibomba, solution anasema akapitia ile message, yani akainukuu kama nilichokiandika. Kwa mwanadada huyu kwa sababu kipindi kile ilikuwa kama mdomo kidogo kamerefuka, akanikuta ananitukana. Sasa mimi sina rekodi. Kwa nilivyotengeneza ile rekodi nakuja kumtumia sasa, bwana angalia alichonijibu. Amekujibu vibaya, nenda kamshtaki huyu, nenda kamfungulie kesi, uko wapi? Nikamwambia nipo Kenya. Basi nakutumia nauli, nenda kamfungulie kesi. Kiukweli kwa maadili mimi niliolelewa, licha ya kusema ni DJ, kwa sababu ni DJ tu wa TikTok, sio DJ wa huko kwenye manini, iliniuma kwa sababu nilikuwa si mtu ambaye nina beef naye, anaweza kuja kwenye live yangu nikampandisha, anaweza nikaenda kwake kanipandisha. Niliumia. Kwa hiyo nikajikuta ile hasira na ile sasa ile mtu anakwambia nenda, nikatumia nauli nikarudi nikamfungulia kesi. Lakini nilipomfungulia kesi, unajua sometimes unakaa unaanza kufikiria hiki kitu ninachotaka kukifanya kinanisaidia nini? Mimi nipo Tanzania, mwisho siku nikifa nitahitaji watu waje wanizike. Nikimtengenezea mazingira ya kumtengeneza mazingira ya kumweka ndani, ana familia. Kila siku huwa naenda pale nasikiliza, na baadhi ya watu wengine wakanitafuta ambao walijua tayari nimeshamshtaki, wakaniambia msamehe. Na kuna mtu alisema mimi nipo tayari nikupe kiasi chochote cha pesa. Alikuwa ni ex wake wa mtandaoni huko ambaye hajawahi kukutana. Anaitwa yeye mwenyewe anamjua.
Stafela.
Anaitwa Mr. Fela kwa mtandaoni anavyoitwa. Kweli nikamwambia mwanangu, mimi hauwezi kununua msamaha kwangu. Mimi bro nakuahidi huyu mtu nimemfanyaje? Nimemsamehe kilo safi. Na nakuahidi kuwa nitatengeneza mazingira ambayo mimi nitakuwa moja ya mtu ambaye hataenda kumshawishi aweze kuachana na hizi tabia. Akaniambia kweli, akaniambia basi mwanangu mimi naomba tu yaishe. Kweli yaliisha, nikamcheki sasa. Bosi, unajua bosi kashatoa hela, amekutoa Kenya, umetuma hapa, amekupa pesa, umefungua kesi. Kwa mtu kwa mind. Baada ya kumwambia bwana mimi nimesamehe. Kwa hiyo tulipishana, zikaja sitofahamu kwa sababu pia walinitukana walikuwa wawili na nilikuwa na kesi ya watu wawili. Kwa mimi mwisho wa siku nikaanza kufikiria, lakini akili yangu mimi kila nikikaa Mimi akili yangu inanituma kwamba mimi huyu nahitaji nifanye naye kazi. Ni kwa kila kitu nikitakachokiwaza, lakini akili yangu inanirudisha wapi? Kwa sababu tayari ninayo story yake na nishaitengeneza. Kwa akili yangu mimi ikaa inanituma kila siku. Nakumbuka hiyo story nimeiandika, ilikuwa story ya Kibomba nimeiandika mwezi wa 9. Nimeandika mwezi wa 9, nikawaita watu, wakanishauri, wakaniambia, nikaanza sema huyu dada lazima nimpate. Kiukweli mimi nilikuwa tu nikienda kwenye live yake namwandikia, Kibomba ukitoka live naomba unitafute. Kibomba nikitoka live naomba unitafute. Bahati nzuri siku moja nimemkuta kwenye live ya Lumaisa. Nilipomkuta kwenye live ya Lumaisa, Lumaisa akataka kuniblock. Huyu DJ huyu alishanitukanaga huyu. Si nini na nini? Akamwambia DJ muache huko alishatoka. Yaani tena yeye ndo akanitetea. Lakini si kwamba tulishawahi kuongea popote pale, na si kwamba yeye anajua kule mimi nimetoka. Kwa sababu mimi kutoka kule nilitoka kutokana na mabifu yake. Yaani bifu yake ndo alinifanya mimi nikajiengua. Nikamwambia Kibomba ukitoka hapa nitafute, mimi sikuongea. Panda nikapanda, nikamwambia tu Kibomba nakuomba tu ukitoka naomba unitafute. Na kweli alivyotoka live akanitumia namba, nikampigia simu, nikamwambia Kibomba mimi mwanangu nataka tufanye kazi. Mimi kwenye movie bwana siwezi kuingia. Unajua Kibomba lazima utumie nguvu kidogo kumshawishi. Nikamwambia sikiliza, tufanye kazi mwanangu. Mimi nina story yako nishaiandika. Kwa hiyo kama ikifaa nikusimulie kidogo. Kiukweli nilimsimulia kipande mwenyewe akapenda. Akasema kweli, basi mimi cha kufanya hapa niongee na Mando. Huyo anayemsema Mando tayari mimi kwenye ile vita ambayo nilikuwepo upande wa pili ni mtu ambaye mimi nilikuwaga nampigia nyimbo zile za majungu kwa sababu mimi si ndo DJ kule. Umeona changamoto hiyo, nishampigia nyimbo za majungu kibao. Sasa ndo anaenda kuwa bosi sasa. Akamcheki akamwambia Solution bwana, mimi jina la TikTok naitwa J Solution DJ. Na ukiangalia kwenye kazi za utaona kuna director story J Solution. Akanambia DJ amenitafuta hapa. Tena hapo hapo alimuunganisha. Akanambia Solution usijali. Kwa hiyo mwanangu inakuwaje? Basi mwanangu sikiliza, nyinyi malizeni na dogo, alafu wewe utanicheki. Na kweli tuliongea na dogo, baada ya kuongea na dogo, dogo akaniambia basi subiri niongee na mama. Baada ya kuongea na mama, unajua mama mwenyewe anaenda kufikishiwa taarifa kwamba yule aliyekuwa upande wa pili ndo anakuja. Kwa hiyo unaona kuna utata fulani. Kibomba kipindi hicho anasakwa, yani nyama yake inasakwa. Tunaweza tukasema hivi, nyama yake inasakwa, yani iletwe maiti au mtu asikie kwamba yupo ndani. Unajua mbaya anakutafuta kwa njia mbili, asikie umefariki, haiza asikie upo ndani, yani kwa maana upo kituoni. Kwa sababu vita alikuwa nayo kiukweli ni kubwa. Si kwamba ni mtu mmoja alimfungulia kesi, nimepo na mimi mmoja wapo nilimfungulia kesi, watu wengi walimfungulia kesi. Kwa hiyo nikaa nipo kwenye hali ngumu, lakini mimi kila nikimaliza kuongea na Kibomba namuomba Mungu sasa. Hey Mungu, naomba unikutanishe na huyu binti nifanye naye kazi hii story. Sasa mbona itaishia kichwani mwangu? Na kweli baada ya muda akanipigia simu akaniambia basi ongea na mama. Nikamwambia sawa. Kumbuke mambo ya mama nilishapewaga kitambo sana, lakini naogopa kumtafuta kwa sababu nikimwambia mimi ni DJ Solution wa Ledina, mama we, nahisi nitapokea viumbe. Wewe mama alishasemaga kwamba atatuma viumbe. Nitapokea viumbe. Basi nikampigia mama, nikaongea naye, kikweli nilifurahi kuongea mama. Mama alinikaribisha kwenye maisha yake. Yaani hakuniacha tu kwenye kazi.
Ndio.
Alinikaribisha kwenye maisha yake, akaniambia mwanangu, mimi kuanzia leo mmoja wa watoto niliowaamini na kuamini, japo sijawahi kukuona. Kwa hiyo bosi tukaongea naye, bosi akasema sawa, kutokana na wewe ndio umeandaa story, nipe bajeti na vifaa unavyovihitaji. Mimi nipo tayari nifanye na nyinyi. Lakini brother, nataka nikurekodi. Kwa hiyo yule brother alinirekodi, yani nikala kiapo kwamba sitomsaliti Kibomba kwa sababu nilikuwa nimetoka kwenye vita, nilikuwa nimetoka sehemu ambayo anatafutwa. Kwa namna nyingine sometime yeye mwenyewe alikuwa anafikiria kwamba huenda mimi nimetoka kule ili niweze kuja kumtafuta na nimkamate kiurahisi. Na moja sasa nikamwambia brother, nimegombana na watu watatu. Nimegombana na Kibomba, nimegombana na Lumaisa, nimegombana na Zabu. Lakini kwa imani yangu hii kazi nataka inifanyie suluhu. Kwako wewe nimemaliza, kwa Kibomba nimemaliza, lakini kumebaki kwa watu wawili. Nahitaji kwenye hii kazi nifanye na Lu. Kwa akamwachia jukumu la kumtafuta Lu, amtafute Kibomba. Kwa hiyo Kibomba alivyomtafuta Lu akasema huyo DJ atatukamata huyo. Lakini Kibomba aliendelea kuwatia moyo ili ujue uone sasa Kibomba alivyo. Kibomba hakuwahi kufikiria kwamba mimi nimetoka kwenye timu pinzani na nakuja kwenye maisha yake, na mimi ukumbuke nakuwa director, kwa hiyo mimi ndo nitaandaa kila kitu. Yeye aliendelea tu kuniamini. Yaani alitokea tu na ile roho. Unajua Kibomba anachompendea ni kitu kimoja. Yaani ni mtu ambaye hata kama ungemdhalilisha kwa kiasi gani, yani hana ule moyo ambao ukimwambia Kibomba naomba unisamee, hanaga kufikiria dakika 20 dakika 3. Atakwambia okay mwanangu, yamepita, tuyafunike, tuishi.
Haijalishi wewe kwake utakuwa una nia mbaya, una nia nzuri, akipitisha amepitisha. Kwa hiyo tuliingia kwenye kazi, tukaanza kufanya kazi. Kiukweli tumefanya kazi, changamoto zipo. Kibomba ni mara ya kwanza kufanya kazi. Wasanii unaowaona nimewatumia kwenye kazi, asilimia kubwa ni mara ya kwanza. Kwa hiyo unakuta unapata changamoto kubwa sana, yani upande wa kumweka huyu, kuweka hivi, kwa unakuta kichwa sometime hivyo. Lakini ni mtu ambaye kinachompendea Kibomba kama Kibomba, akifika location ni mgumu kutoka alipo pale. Akipanda live ni mchai wake, ni mgumu kutoka pale, lakini akishafika location kama unavyomuona anatulia, unamwambia kitu fulani. Na uzuri wake ni mbunifu. Kwa hiyo unajua story inahitaji mtu mbunifu. Ukimwambia ongea hiki, unakuta anakuja kukiwekea kitu anakikilia, utafikiria yeye aliandika story. Na bahati nzuri kichwa chake ni chepesi. Yaani ukimpa story ukimwambia soma, anakwambia mimi sielewi, hamna story aliposoma. Anakwambia tu wewe utanielewesha tu. Kwa hiyo ukiingia tu kwenye kushuti, Kibomba fanya kitu na kitu fulani na kitu fulani. Hiki nahitaji ufanye hivi. Kwa hiyo utaona chap anaingia, anauchapa hivyo. Yeah.
Mapokezi unayoneje?
Mapokezi kwa mimi ambaye YouTube kidogo ninauelewa nayo. Unajua kwa kazi ya kwanza, yani akaunti mpya, kwa kazi ya kwanza ndani ya masaa 24 kupata viewers 3000 si kitu cha masiara. Tunawaona watu wengi sana ambao wameanzia huko. Kwa kweli niseme shukrani kwa wale watazamaji ambao mnaendelea kuifuatilia tamthilia ya Kibomba, na tushapokea sasa hivi changamoto, ushauri, na ndio maana tulitoa kiwe kibovu kiwe kizuri, tulikitoa ili tutegemee kupata ushauri zaidi, kwa sababu tunaamini mtazamaji ndiye mwalimu. Sisi wengine huwa tunafanya tu. Kwa hiyo kama tukikosolewa, sisi tunapokea mtu anayetukosoa. Hatuwezi furahia tu mazuri. Mtu anasema amefanya vizuri. Sometimes mtu anaweza kukuambia umefanya vizuri kiunafiki. Na ukumbuke siku zote, yani mtu anayekwambia sometimes mbele za watu ana maana ubadilike. Unajua sometimes mtu akifata akakwambia kitu fulani, yule amekujengea upendo, amekustiri madhaifu yako. Lakini yule anayekwambia mbele za watu, yeye ni mwalimu. Ndio maana mwalimu afundishi mtu mmoja, anafundisha group, anawaweka watu 50, anafundisha. Mwalimu mwanafunzi mmoja akikosea pale pale anamwazimu mbele za wanafunzi wenzake, ili kusudi wewe mwanafunzi uliopo huko upate kujifanyaje, kujifunza. Kwa hiyo nampenda sana mtu ambaye ananikosoa, kwa sababu akinikosoa mimi nikiwa director, ninayehitaji kuwa director mkubwa zaidi. Yaani niache tu hapa Tanzania niweze kuja kumiliki na wasanii ambao wapo nchi za nje. Natamani kukosolewa ninao watu wanapoona mapungufu kwenye kazi. Kikweli kazi tulileta hivyo hivyo kwa sababu wasanii tuliowatumia ni tuweza tukasema ni utume wa okota, na tu wengine tumekutana kutana tu kwenye matatizo tukaamua tufanye kitu kimoja. Yeah.
Sawa. Kazi inapatikana wapi?
Okay, kazi inapatikana Mando Pictures, hiyo ndio YouTube yetu. Mando Pictures ni kampuni ya Mando mwenyewe, mwenye jina lake ni mtu ambaye alikuwa na record label ya music, lakini akaamua kwa upande wa filamu na huko haweze kuinvest kutokana na watu ambao wamewapata kama familia, kwa sababu sisi Mando haishi na sisi kama wasanii tu, anatuchukulia kama wadogo zake. Ndio maana ukiona kwenye kazi tumejaribu kutumia watu ambao wanachukulia kama mama yao, kwa hivyo. Kwa hiyo inapatikana YouTube ukiandika Mando Pictures, lakini kwa saizi kibando nani tamthilia ya Kibomba ishakuwa na mtazamo. Kwa hiyo ukienda tukiandika Kibomba labda episode ya ngapi utaipata. Yeah.
Shukrani.
Asante sana.
Una lolote la kusema Kibomba?
Mimi sina la kusema, waende wakasubscribe, wa share huko na wa like, ila wakiandika vibaya mimi nawachamba tu, sio shida zangu.